Hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu yu pamoja nasi na atazidi kutuongoza katika hali zote. Karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Naam, ni wakati wa Himizo, na kuna jambo moja nikawa na tafakari tu siku hii ya leo kwamba mara nyingi katika maisha, mpendwa msikilizaji, utapata kwamba kuna watu wana uwezo wa kufika mahali wa kudharau. Yaani unafika mahali unadharauliwa. Kisa na maana ni kwa sababu future yako haijaandikwa kwa forehead yako. Kuna mtu unaweza ukamuona ukamdharau, lakini la kustajabisha ni kwamba future yake haijaandikwa kwa forehead yake. Haujui what that person will be in future. I wish tungekuwa na uwezo wa kuona the future of some people ambao tunao. Kunao wale ambao tunawadharau, hatungethubutu kuwadharau. Uko na mjakazi pale nyumbani, unafikiria labda alipenda kufanya hiyo kazi. Wengine labda walifaulu maisha, lakini kuna tu walikosa karo ya shule, hawakwenda shule. Kuna tu kitu ilifanyika, something happened. Mmoja alikuwa anashiriki hadithi yake akasema kwamba nyakati zile alikuwa very bright in school, na babaka akawa na matumaini sana naye, lakini kilichofanyika ni kwamba akafika mahali akateleza kidogo na akawa mjamzito na hajamaliza shule. Babaka akakuwa disappointed kabisa na yeye mpaka hakuendeleza kumsomesha nyakati za pale nyuma. Kwa hivyo ndiye kafanya hakusoma, ndiye inafanya basi ukimuona afanya kazi kwa nyumba usifikirie labda ni mjinga tu, usimuone hivyo. Naam, kabla tusome andiko hapa, nikawa nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa hapa kwa geti yetu hapa, alikuwa ni bawabu. Ungemwona kijana ambaye anapenda kazi yake, amejitolea pale, mkikuja mnapiga story, lakini ulikuwa unasikia akifika mahali akiongea Kiingereza, unasikia huyu kijana ni mtu ambaye ako learned, si mwenye anabahatisha, lakini ako pale amevalia kofia, anakufungulia gate, kunanyesha mvua, anakufungulia gate, anakupigia salute, anatoa heshima zake tu. Lakini la kushangaza ni kwamba baadaye alikakaa, na baadaye nikaona akisema kwamba anashukuru Mungu alirudi akaresign. Kumbe aliitwa shuleni. Na majuzi alikuwa niliona amenitumia ujumbe ananialika kwenye graduation ceremony yake. Alienda kusomea mambo ya utibabu. Alikuwa ameenda KMTC kusomea utibabu. Ungemuona pale kwa gate, alikuwa ananialika kwa graduation ceremony yake. Na alikuwa tu hapa kwa gate tukipiga story. Kwa hivyo ungemwangalia, ungemdharau, maana amevalia kofia, unaona ameshika rungu. Lakini si kwamba, sisemi kwamba hiyo ni kazi mbaya, ni kazi nzuri, ni kazi ya kuheshimika, maana ni watu wa muhimu sana katika society. Kwa hivyo lakini nasema tu labda ungemdharau useme huyu, lakini wacha saizi ni graduate. Anyway, fungua nami katika kitabu cha Mwanzo 39, Genesis chapter 39, tuanzie mstari wake wa 19 hadi 20. Mistari miwili tu kwanza pale, alafu tavuka mbele. Naam, Biblia inasema hivi katika mstari wa 19, ikawa bwana wake, Genesis chapter 39 verse 19 and verse 20. Biblia inasema kwamba ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahala walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Naam, niruhusu nifike tu pale. Unamwona Yusufu anapotupwa gerezani. Ungemwona Yusufu, yani ukiangalia tu story ya Yusufu kuanzia mwanzo, mwota ndoto akauzwa na ndugu zake, ndio huyo ameenda kwa nyumba ya Potifa, ndio mke wa Potifa ndio akamsema uongo, ndio huyo Yusufu bado anatupwa jela. Yani mambo mengi anapitia. Yusufu akawa yeye anatekeleza tu wajibu wake vizuri, kiroho safi, na anaendeleza. Lakini ilipofika wakati, ukivuka mpaka sura yake ya 41 mstari wa 38, twende chapter 41 verse 38, 39, 40 and 41. Biblia inasema hivi katika mstari wake wa 38, Biblia inasema tuanze 38 to 41 kwamba Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi tu.
Nitakuwa mkuu kuliko wewe. 41. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Naam, niruhusu nifike tu pale. Nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Hivyo ndio Farao alimwambia. Yusufu alipokuwa akiuzwa, hakujua kwamba anaenda kuwa prime minister. Yusufu alipotendewa yale alitendewa, hakujua kwamba wakati mmoja atakuwa mkuu, amewekwa juu ya nchi. Ukisoma pale mbele vile alivalishwa pete, akavishwa nini, yani anafanyiwa sherehe ya kiajabu ya kimtu mkuu. Lakini saa hizo ni mtu ambaye alikuwa amedharauliwa. Na ndipo sasa asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe kwamba mpendwa msikilizaji, I am unpredictable. Huwezi ukanitabiri, hujui kesho yangu. Unaweza ukanidharau leo, but remember I am unpredictable. Huenda niko jinsi nilivyo leo, lakini kesho yangu huijui. Huenda naweza nikakosa hela, nikose mpaka rent, nikose mpaka chakula, nikose mpaka marafiki wanitoroke, madeni yamenizidi, lakini remember this, that I am unpredictable. Wakati Yusufu alilala the previous day, hakujua kwamba the following day ataenda na atabiri ndoto, na akishatabiri ndoto, akisha tafsiri ndoto, I mean, akisha tafsiri ndoto, mambo yabadilike, kwamba from a prisoner to a prime minister. Man, you can imagine. Kwa hivyo nawe pia mpendwa msikilizaji, mtu anaweza kuwa anakudharau. Nilianza pale nikasema kwa yule mjakazi wa pale nyumbani, unaweza ukamdharau, kumbe hujui future yake. Unaweza ukadharau bawabu pale kwenye lango, anakufungulia gate, hujui kesho yake. Mpendwa msikilizaji, jiambie, gonga kifua chako, jiambie I am unpredictable. Maana hamna mwanadamu anaweza kapredict akajua kesho yako iko vipi, lakini kila ambacho najua ni kwamba Mungu kuna kila ametupangia, kuna mawazo mazuri ambayo anayo kwa ajili yetu, kuna mpango mzuri ambao Mungu amepanga kwa ajili yetu. I am unpredictable. Huenda leo nadharauliwa, naongeleshwa vibaya, lakini kesho, hey, I am unpredictable. Hakuna mtu anaweza kuongea kuhusu kesho yangu. Na nikaanza kwa kujiuza hivi, unaweza ukamdharau mtu unavyomuona, unavyoongea naye, anavyokuwa hajui hata kuongea Kiingereza wala Kiswahili, anachanganya maneno, yani hajui past tense, present na kadhalika. Unaweza ukaongea naye yuko hivyo. Do you know how many people hawajui Kiingereza na wameajiri watu ambao wako na degree? Yani mtu hata hajui kuongea Kiingereza, hajui hata Kiswahili, amechanganya miguu, lakini ako tu na favor ya ajabu. Yani amefaulu kiasi kwamba ameajiri watu walio na madegrees, watu waliosoma, wako na ma PhD na kadhalika, lakini yeye mwenyewe ana shirabu ile mbaya. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, na kujuza hivi, usimdharau yeyote. Nawe pia unayedharauliwa usikate tamaa, maana ujumbe wangu leo ni kwamba I am unpredictable. You are unpredictable. Hakuna mtu ambaye anaweza akajua kesho yako, maana leo huenda ukakosa, lakini kesho ni tofauti. Huenda leo ukakanyagiwa, yani unajaribu hivi lakini hamna mbinu ya kutoka, lakini kesho yako ni tofauti. Let me tell somebody this morning kwamba you are unpredictable. Huenda ndoa yako iko na issues, watu wanakuchekelea wanasema huyu hata akajui kutunza ndoa yake. You are very unpredictable. Hakuna mtu ambaye anajua kesho yako. Leo huenda ikawa hivi, lakini hakuna aliyejua kwamba Yusufu the following day atakuwa kwa mfalme. Akikaa kwa mfalme mambo yatakuwa tofauti. You can imagine Moses ambaye alikuwa ni stammerer, Moses ambaye alikuwa hawezi ongea vizuri. Ungefikiria, ungesema Mungu hapo umechemsha, mbona uchague Moses? Lakini la ajabu ni kwamba huyo huyo Moses ndiye alitumika kuokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Mungu ni wa ajabu. Maybe today, huenda leo uko jinsi ulivyo, lakini kesho yako Mungu anaijua. You are unpredictable. Hebu jiambie siku ya leo kwamba I am unpredictable. Ndio wamenidharau, wamenisema, wameniita majina, wamefanya ati msichana wewe ni wa kuharibu ndoa za watu, hutaki kuolewa, hutaki kutafuta mume wako, wewe ni tasa, huwezi pata mtoto, wewe majina hayo yote, wewe ni mjinga, huwezi soma ukapita mtihani, wewe ulikuwa ni danda, mpaka wanatumia majina wanatumia. Lakini uzuri ni kwamba I am unpredictable. Utasema kile unasema, sijui kuongea, sijui mbele ya watu na nini. I am unpredictable. Usikate tamaa. Mungu ana mpango mzuri nawe. You are unpredictable in Jesus name. Huenda uko mahala upo leo, lakini kesho mambo yatakuwa tofauti. Usikate tamaa. Kiri kwamba I am unpredictable. Amen. Kwa ajili ya muda niruhusu tufike pale mpendwa msikilizaji. Kumbuka basi ni kwenye Himizo asubuhi ya leo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Jiambie tu asubuhi ya leo kwamba I am unpredictable. Amen. Shalom, Mungu akutende wema.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.